Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu na wale ambao si Waislamu, siku ya leo inshallah kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunawaleteeni dua moja muhimu sana, ambayo dua hii Muislamu utaifanya hii kila siku ya Ijumaa. Kila siku ya Ijumaa ifanye dua hii baada salati al-asri, lakini ni vizuri ukaifanya baada salati subhi na baada salati al-asri kwa siku ya Ijumaa. Wallahi dua hii ukiifanya utafunguliwa mambo yako sana. Dua hii ukiifanya mambo mengi sana ya kwako utafunguliwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakumiminia riziki, na kama utaiomba kwa dhati, utaomba kiikhlasi kabisa, basi wallahi utaona maajabu makubwa sana na mabadiliko makubwa katika maisha yako. Dua hii usiifanye mara moja tu ukaacha, la, jitahidi sana iwe ndio kawaida yako kila Ijumaa kufanya dua hii, kila Ijumaa kufanya dua hii. Utakwenda kuona faida na manufaa ya dua hii biidhnillahi taala. Kwa hiyo ishike, kamate na nenda kaifanyie kazi ili uweze kuona maajabu na utukufu wa dua hii. Kwa leo nakuleteeni, kamateni, ishikeni na mwende mkaifanyie kazi biidhnillahi taala. Ndugu zangu, hii ni dua moja muhimu sana. Hebu nisome kwanza mara mbili, alafu nikuelekeze utaitumia, utaifanya mara ngapi kwa siku hiyo ya Ijumaa, au utasoma mara ngapi kwa siku hiyo ya Ijumaa. Yenyewe ni aya hizi mbili, na utasoma na ile swala ya Mtume inaitwa Salatul Fatihi. Salatu Al-Fatihi ndio ambayo utakwenda kuhitimisha nayo katika dua yako hii. Ngoja nisome, alafu baada ya hapo nikuelekeze mara ngapi utafanya. Yenyewe unaanza hivi, unasoma Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul ud'u Allaha au ud'u Ar-Rahman ayyaman tad'u falahu al-asmaul husna wala hajru bisalatika wala tukhafith biha wabtaghi baina dhalika sabila. Alafu utasoma tena waqul alhamdulillah alladhi lam yattakhidh walada wa lam yakun lahu sharikan fi mulki waliyan minadh-dhulli wakabbiruhu takbira. Kisha baada hapo ndio utasoma hii Salatul Fatih ambayo inasoma Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratil mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Nairudia tena kwa mara pili, kisha baada hapo nikuelekeze mara ngapi utakuwa unaisoma swala hii au dua hii. Nambari yangu ya simu ni 0793052052. Unasoma quli ud'u Allah au ud'u ar-Rahman ayyama tad'u falahu al-asma'ul husna wala yahjaru bisalatika wala tukhafif biha wabtaghi baina dhalika sabil. Qul alhamdulillah alladhi lam yattakhidh walada wa lam yakun lahu sharikan fi mulki wa lam yakun lahu waliyan min adh-dhulli wakabbiruhu takbira. Kisha baada hapo unasoma hii Salatul Fatihi, utasoma Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratil mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Dua hii ifanye kila baada salati subhi, kila baada salati subhi ifanye mara 10, na kila baada salati aljumaa, kila baada salati al-asri siku ya Ijumaa ifanye mara 10. Utafanya muda wa subuhi siku ya Ijumaa na utafanya Baada ya salati al-asri kwa siku ya Ijumaa. Wallahi, ukisoma dua hii utaona Mwenyezi Mungu anafungua sana mambo yako. Yale mambo yaliyofunga yale yanakwenda kufunguka. Yale yaliyokuwa mazito kwako utakuta yanakwenda kwa mepesi biidhnillahi taala, lakini kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikamate sana na ifanye sana dua hii, utakwenda kuona maajabu na miujiza dua hii. Nakupa ndugu yangu katika imani, tunaelekezana mambo kama haya ili mtu aende akafanye yeye mwenyewe kwa yale mazito magumu uliokuwa nayo, matatizo uliokuwa nayo yatakwenda kuondoka biidhnillahi taala kwa utukufu na dua hizi ambazo kwamba tunazileta kwenu mara kwa mara. Kwa nimekuleteeni siku ya leo hii, kamateni, ichukueni na nendeni kaifanyieni kazi. Na nitoe hapa wito, kuna baadhi ya watu wanakuwa na maswali yao yale ya private. Unaweza ukanipigia simu labda usinipate, au ukanipigia simu isipokelewe muda mwingine, sababu simu nyingine inakuwa iko ofisini. Basi tumia sana kutuma meseji zenu kwa njia ya WhatsApp. Kwa njia ya WhatsApp message yako nitaiona kirahisi kuliko ukituma message katika njia ya kawaida. Kwa hiyo niwaombe wale ambao labda wanapiga simu wanipati, basi watumie njia ya WhatsApp, itakuwa rahisi kunipata na message yako inshallah biidhnillahi taala nitakwenda nitajibu message yako hiyo. Kwa leo tuishi hapa, tukutane katika kipindi kijacho katika darasa lijalo la adhkari na dua. Inshallah usiache kusubscribe ili uwe unapata madarasa zetu kila wakati pale ambapo tutakuwa tunazileta, na usiache kulike darasa zetu ili kujua wangapi ambao kwamba wanafuatilia masomo yetu na wanafuatilia darasa zetu. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.